Assalamu alaikum mpenzi wa Kiswahili, karibu katika somo letu la leo ambapo tunaendeleza mada yetu ya msamiati, ambapo siku ya leo tunakita mizizi katika sehemu za ndani ya mwili. Hivi ni viungo ambavyo tunavyo katika mwili yetu, lakini vipo ndani, haviwezi onekana kwa macho yetu bila kupasuliwa ndani. Kwa hivyo tunaenda kuangazia majina ya viungo hivyo vilivyo ndani ya mwili ili tupate kuvifahamu. Mwanzo tuna kiungo cha maana sana katika mwili wa binadamu ambacho ni ubongo. Ubongo unasaidia katika kutoa mwelekeo wa matendo yote ambayo binadamu huyatenda, mawazo ya mtu, na pia husaidia katika kuwekeza yale ambayo mtu anayaona au kuyasoma. Kwa hivyo ubongo huwa ni injini ya mwili wa binadamu. Kisha tuna ulimi. Ulimi ni kiungo kilichoko ndani ya mdomo au ndani ya kinywa. Ulimi huu kazi yake kuu huwa ni kuonja, kujua au kubaini ladha ya kitu. Kama kitu ni kichungu au ni kitamu, utabainisha kwa kiungo hiki ulimi. Na tumesema kinapatikana ndani ya mdomo. Kwa hivyo mdomo pia ni kiungo cha mwili ambacho hutumika katika kulia chakula au kutafunia chakula, na hapo ndipo pia tunatumia kuzungumza. Kwa hivyo ulimi unapatikana ndani ya mdomo au kinywa. Kisha tuna koromeo. Koromeo ni bomba au paipu ya kupitishia chakula kutoka kinywani kuelekea tumboni. Kwa hivyo ule mrija au paipu au bomba lililo kuanzia kwa kinywa hadi tumboni tunaita koromeo. Tunaita koromeo. Kwa hivyo tuna moyo. Moyo ni sehemu ya mwili ambayo inatumika katika kusukuma damu. Katika kusukuma damu. Na hii husaidia wakati ambapo mtu anafanya ubadilishanaji wa hewa. Ubadilishaji wa hewa. Kwa hivyo hewa iliyojazwa oksijeni inasukumwa kuelekea viungo vya mwili, na ile ambayo haina oksijeni, ambayo oksijeni ishatolewa kwayo, inarudishwa na kusukumwa tena kuelekea kwa mapafu. Kwa hivyo inatuleta katika kiungo kingine ambacho tunakiita mapafu au pafu. Pafu likiwa moja na mapafu yakiwa mawili. Mapafu kazi yake huwa ni katika kuweka hewa safi mwilini. Ile hali ya kubadilisha hewa mwilini inafanyika katika sehemu hii tunayoita mapafu. Kwa hivyo tumesema kuna hewa mbili ambazo zinabadilishwa katika mapafu, na hizo ni oksijeni ambayo ni muhimu katika mwili, na kuna kaboni dioxide ambayo haina umuhimu, ni sumu katika mwili. Kwa hivyo lazima itolewe nje kupitia kwa pua. Kwa hivyo inabadilishwa kwa mapafu. Kisha tuna sehemu nyingine ambayo ni tumbo. Tumbo ni mfuko fulani ulio ndani ya mwili unaokihifadhi chakula kwa muda fulani kinapongoja kusagwa. Tumbo inakihifadhi chakula kwa muda kinapongoja kusagwa, na pia inasaidia kusaga baadhi ya chakula. Kwa hivyo tunaelekea katika kiungo kingine ambacho ni ini. Ini ni kiungo cha muhimu kwa sababu kinasaidia kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Ili sukari isiwe nyingi zaidi au isiwe chini zaidi, inadhibitiwa na kiungo ambacho tumesema kinajulikana kama ini au liver kwa Kiingereza. Kisha tuna nyongo ambayo kwa kimombo inajulikana kama bile. Ni majimaji machungu, huwa ni ya kijani. Maji haya husaidia katika usagaji wa mafuta mwilini. Kwa hivyo nyongo tumesema inaitwa bile ambayo ni majimaji ya kijani na ni machungu ambayo husaidia katika usagaji wa mafuta. Tuna wengu au bandama. Tuna wengu au bandama. Hiki ni kiungo muhimu kinachosaidia katika usagaji wa protini. Kwa hivyo zile protini ambazo tunazila zinasagwa na bandama au wengu. Na wengu tumesema kwa lugha ya Kimombo inajulikana kama pancreas. Wengu ni pancreas kwa lugha ya Kimombo.
Kisha tuna kiungo kingine ambacho kinaitwa chango au uchanga. Kinaitwa chango au uchanga. Kwa kimombo tunakiita small intestines au ileum. Small intestines au ileum. Chango hii ndipo, katika sehemu hii ndipo usagaji wa chakula unaisha. Kwa hivyo usagaji wa chakula hauendelei baada ya chango, na pia ndipo kunaweza kuvutwa vile madini au yale madini yaliyo na umuhimu mwilini. Kwa hivyo sio chakula chote tunachokila kinatumika mwilini. Kile ambacho ni cha muhimu kinavutwa kwa damu au kinasambazwa kwenye damu ili kusambazwa mwili mzima kupitia kwa chango au uchanga. Kisha tuna kiungo kingine kinaitwa figo. Figo ni kiungo muhimu sana kwa sababu kinasaidia kusafisha damu. Ni kiungo chenye umbo la haragwe. Ni kiungo chenye umbo la haragwe na kinasaidia katika usafishaji wa damu, kutoa yale madini ambayo hayastahili kuwa kwenye damu ili damu ibaki kuwa safi, inafanywa na kiungo. Kisha tuna kibofu. Kibofu kwa kimombo tunakiita bladder. Ni mfuko wa mkojo unaohifadhi mkojo kwa muda ili utupe muda wa kwenda kujisaidia kama kibofu kimejaa. Kwa hivyo kibofu kinasaidia kuhifadhi mkojo ndani ya mwili. Kisha tuna sehemu nyingine au kiungo kingine cha muhimu ambacho ni mbavu. Mbavu huwa na kazi muhimu ya kulinda kiungo chepetevu ambacho ni moyo na pafu. Moyo na mapafu au pafu likiwa moja, lakini yakiwa mawili ni mapafu tumesema. Kwa hivyo zile ambazo zinazihifadhi ili zisipate majeraha kutoka nje tumeziita mbavu au ribs kwa kimombo. Kwa hivyo hizo ndizo sehemu zilizoko ndani ya mwili. Hadi wakati mwingine, soma kwa ili ujifahamishe kwa undani zaidi majina ya viungo hivi na ujue maana yake. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, kwa heri.